Ijue milima 10 mirefu zaidi Tanzania. Ni milima kati ya 10 mirefu zaidi Tanzania na inapatikana katika mikoa mitatu ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi nchini na barani Afrika. Mlima Rungwe ambao huaminika kuwa kilele cha nyanda za juu kusini umepitwa kwa mita 1 na mlima Mtorwi, hivyo kuondolewa kwenye orodha ya milima 10 mirefu zaidi Tanzania. Dar es Salaam. Iwapo utapewa swali utaje milima 10 mirefu zaidi Tanzania, huenda usijibu swali hilo kirahisi. Haupo peke yako. Wengi wanaujua zaidi mlima Kilimanjaro kutokana na upekee wake katika bara la Afrika. Ni wachache sana wanaoweza kutaja na kuelezea kwa ukamilifu milima mingine mirefu nchini ambayo nayo ina vivutio rukuki ya utalii. Ifuatayo ni orodha kamili ya milima 10 mirefu zaidi Tanzania. Mlima wa kwanza ni mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro sio tu mlima zaidi nchini, bali ni mlima mkubwa barani Afrika. Mlima huo wenye urefu wa mita 5895, futi 19340, pia ni hifadhi ya taifa. Hifadhi hiyo ina ukubwa wa kilomita za mraba 755 na iko umbali wa kilomita 45 kutoka Moshi mjini. Kilele cha Kibo ndio kivutio kikubwa cha wageni kutoka ndani na nje ya nchi kutokana na kufunikwa na theluji. Mlima huo unaopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro ni moja kati ya milima ambayo kilele chake hufikiwa kwa urahisi na hivyo kuwa kivutio kikubwa kwa wapanda mlima kutoka kila pande za dunia. Mlima namba 2 ni mlima Meru, mita 4566. Mlima Meru unapatikana Arusha mjini. Mlima wa pili kwa ukubwa Tanzania ni mlima mrefu wenye kilomita za mraba 4566, futi 15,064 kutoka usawa bahari, ikiwa ni tofauti ya mita 1329 kutoka mlima Kilimanjaro katika anga za kimataifa. Mlima Meru unashika nafasi ya 9 kwa urefu barani Afrika. Mlima Meru unapatikana ndani ya hifadhi ya Arusha ambayo ilianzishwa mwaka wa 1960. Baadhi ya wanyamapori waliopo katika hifadhi waliletwa kutoka katika maeneo mengine na hupenda kuzunguka zunguka katika mto Momera na kreta ya Ngurudoto, Ngurudoto Kreta. Hifadhi hiyo ina ukubwa wa kilomita za mraba 137 na ipo umbali wa kilomita 35 kutoka mji wa kitalii wa Arusha na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Inasemekana kupanda mlima Meru kunachukua siku 3 hadi 4 na wakati mzuri wa kupanda mlima ni kuanzia mwezi Juni hadi Februari ambapo mvua zinaweza kunyesha katika mwezi Novemba, na wakati mzuri wa kuona mlima Kilimanjaro kutokea Meru ni kati ya Disemba na Februari. Mlima wa tatu ni mlima Klute ambao una mita kama 3952. Mlima Klute ni mlima unaoshika nafasi ya tatu kwa ukubwa hapa Tanzania. Mlima huo wenye urefu wa mita 3952 unapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa ni tofauti ya mita zipatazo 1943 na mlima Kilimanjaro. Wa nne ni mlima Lol Malasini. Mlima Lol Malasini ni mlima wa nne kwa urefu Tanzania kati ya milima mirefu 25 iliyopo Tanzania. Mlima huu una urefu wa mita 3648 na unapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania. Namba 5 ni mlima Shira ambao una urefu wa mita 3626. Mlima Shira wenye urefu wa mita 3626 ni miongoni mwa vilele vitano ndani ya Tanzania. Mlima huo uliopo mkoani Kilimanjaro unatofautiana mita 22 tu na mlima Lol Malasini. Namba 6 ni mlima Oldean wenye mita 3188. Mlima Oldean unapatikana katika mikoa miwili ya Manyara na Arusha. Una urefu wa mita 3188 na kuufanya kuwa mlima wa sita kwa urefu nchini, tofauti na milima maarufu ya Kilimanjaro na Meru. Hakuna taarifa nyingi za kina kuhusu mlima Oldean. Namba 7 ni mlima Hanang wenye urefu wa mita 3103. Mlima Hanang ni Mlima unaoshika nafasi ya 7 kati ya milima 10 mirefu zaidi Tanzania ukiwa na mita 3103. Mlima huu unaopatikana katika mkoa wa Manyara ukiwa ni tofauti ya mita 1463 na mlima Meru unaopatikana mkoani Arusha. Na namba 8 ni mlima Jaega. Ni mlima wa 8 katika orodha ya milima mirefu zaidi nchini Tanzania. Mlima huu wenye urefu wa mita 3050 unaopatikana katika mkoa wa Arusha. Jaega ni mlima wa 4 kwa urefu mkoani humo baada ya milima Meru, Oldean na Hanang. Tofauti na mlima Meru, Jaega hauna taarifa za kutosha za kuwasaidia watalii kujua kwa undani namna ya kutalii ndani ya mlima huo. Namba 9 ni mlima wa Monduli. Una mita zipatazo 3000 kamili. Upo katika mkoa wa Arusha ukiwa ni mlima wa 9 kwa urefu nchini. Huu ni mlima wa 5 kwa urefu ndani ya mkoa wa Arusha. Hii ina maana kwamba iwapo unataka kuvunja history, unaweza kuupanda milima yote mkoani humo, ukawa umeshapanda milima 5 kati ya 10 mirefu zaidi nchini Tanzania. Na mlima wa mwisho unafunga dimba ambao unatoka nyanda za juu kusini katika mkoa wa Njombe, ambao zamani ulikuwa ni wilaya ya Njombe katika mkoa wa Iringa. Una mita zipatazo 2961. Watu wengi hudhani mlima Rungwe ni moja ya mlima yenye vilele virefu zaidi. Hii ni kutokana na umaarufu wake, lakini takwimu za NBS zinaonyesha tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea. Rungwe unazidiwa urefu wa mita 1 tu na mlima Mtorwi kutoka mkoani Njombe, ambao zamani ilikuwa ni wilaya ya Njombe ndani ya mkoa wa Iringa, ambao ndio mlima wa 10 kwa urefu Tanzania. Mtorwi wenye mita 2961 ndio kilele cha nyanda za juu kusini. Mlima Mtorwi ni sehemu ya plateau ya Kitulo ambayo ni maarufu kutokana na maua yake jinsi yalivyojiplun na kujiplani adhifu kama yamepangwa au yamepandwa. Hata hivyo, mtandao wa Lonely Planet unasema miundombinu ya upandaji mlima hususani wakati wa masika sio mzuri, hivyo ni bora wapandaji wakafanya utalii wakati wa kiangazi ili wasije wakapata madhara zaidi. Tuendelee kuwa pamoja katika Nia ni Maarifa, kwa maarifa zaidi na chakula cha ubongo, na msimuliaji wako Johnson John Bosco Anko Baba.